Diamond Platnumz ameibua mijadala au mjadala mzito kwenye vyombo vya habari baada ya kuibua hoja kubwa kuhusiana na Zuhura ama yeye na Zuchu. Ukiachana tu kuwa msanii, lakini pia Diamond Platnumz ndiye ambaye anatajwa kuwa mmiliki wa kampuni ya Wasafi. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo vipo ndani ya kampuni ya Wasafi ni mali yake. Japo kuna kipindi kulizuka tetesi pia ambazo zilikuwa zikimtaja Joseph Kusaga wa Clouds Media ndiye ambaye anatajwa kuwa mmiliki wa Wasafi katika eneo hilo. Hakuna hata sehemu moja ambayo Joseph aliwahi kujitokeza hadharani na akadeclare hiyo interest yake. Lakini Zuchu kama ambavyo tunafahamu, yeye ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ambaye anafanya kazi chini ya lebo ya WCB. Lakini pia ukiachana na kuwa msanii wa Wasafi, hivi sasa yupo na anatajwa kuwa kimapenzi na star huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake kwenye masuala ya muziki. Zuchu na Diamond walianza mahusiano kama ambavyo inaripotiwa, mahusiano yao muda mrefu sana baada ya Diamond inatajwa kuachana tu na Tanasha Donna Oketch. Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa wakipata comments nyingi sana kuhusiana na mahusiano yao. Wapo ambao wanasema kuwa hawaendani, lakini pia wapo ambao wanasema wanaendana. Hivyo katika hali yoyote wahakikishe wanafunga ndoa ili watimize maadili yao ya dini. Jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni kwamba mashabiki wameanza kumlaumu Diamond Platnumz kuhusiana na kupotea kwa Zuchu kwenye muziki ndani ya muda huu. Mashabiki wa Zuchu wamekuwa wakimlaumu Zuchu kuwa siku hizi hataki kabisa kutoa nyimbo, kwani mji umepoa sana, na wengine wameenda mbali zaidi kuweza kuchapisha machapisho mbalimbali kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwa hiyo wanamtaka Diamond Platnumz kumpa muda wa kutosha Zuchu ili aweze kuachia nyimbo kama ilivyokuwa kawaida yake, kwani mashabiki zake wamemisi sana kumsikia. Lakini mashabiki wengi zaidi pia wanasema kuwa huenda Zuchu akawa na ujauzito, ndio maana anafichwa fichwa tu ndani katika siku za hivi karibuni. So kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaomba Zuchu aachie nyimbo baada ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuweza kuachia track yake ya Yatapita na video ambayo inaonekana kwenda viral sana kwenye social platform kutoka hapa nyumbani Tanzania. Sasa pale Wasafi kuna sheria moja ambayo mashabiki hawa hawaijui pengine, kwa sababu kuna wasanii wengi kama wanne hivi, ni ngumu kwao kumruhusu kila msanii kuachia nyimbo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huwa wanatoa zamu, yani kwa kila msanii. Ndio maana leo utaona Mbosso kaachia extended play yake huko, alafu baada ya muda pia unamuona Lavalava pia akifanya yake. Lakini pia kwa kuwa Diamond Platnumz ameachia nyimbo yake majuzi, ni ngumu pia kwa msanii mwingine kuachia nyimbo kwa sababu haitasikilizwa na watu wengi, kwa sababu mashabiki wengi wa WCB wanagawana zaidi zile branches kwa maana ya matawi. Diamond wengi zaidi ndio ambaye anatajwa kuwa na mashabiki wengi, na katika mashabiki hawa Diamond Platnumz wengi huwa wanagawanyika kwenda katika upande wa msanii fulani tu baada ya kuweza kuachia wimbo wake mpya, kwa mujibu wa ripoti mbalimbali. Sasa shabiki wa burudani inawezekana akawa anatamani makubwa zaidi katika namna ambavyo anaona yeye kwake kama inaweza ikawa ni busara kumuona Diamond Platnumz akitoa mazingira ya kumruhusu Zuchu kutoa ngoma ama namna nyingine yoyote, lakini ugumu unabaki hapo katika eneo hilo, na hili ndilo ambalo unaweza ukasema ni kama kasheshe hivi ambayo inamkuta Diamond Platnumz, na sasa hivi mashabiki wengi zaidi wanaonekana na kumtaka kumrudisha Zuchu alikomficha yani, na mengine zaidi ambayo yanaongelewa kuhusiana na mahusiano yao na namna nyingine zaidi na zaidi. By the way, mashabiki wengi zaidi wanatamani kumuona Zuchu akiachia track yake kubwa zaidi, wengi wakisema kwamba mji umepoa mama, na inabidi uachie mama New Heart ili mambo yaweze kukaa super na kila kitu kiwe kina wafurahisha zaidi kama ambavyo wao wanaonekana kuzungumza zaidi na zaidi. Baada ya huu taratibu na kufichwa kwa Zuchu kutokana na ngoma ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiachia, wewe kama shabiki wa burudani una maoni gani kuhusiana na taarifa hii ambayo imesambaa pia kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ikimtaja Diamond Platnumz na mashabiki wakimuomba kumrudisha Zuchu kule ambako amemficha, na kumficha kwake ni utaratibu tu ambao unatumika katika kuweza kurelease ama kuachia tracks kupitia records label ya WCB. Share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.